He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi wa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibuni tena ndugu wapenzi watazamaji, wapenzi wa Nurul Mustafa, tukiwa tunaendelea bado na silsila yetu ya kumweleza Al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kama tulivyoashiria katika vipindi vilivyopita kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye kiumbe bora na ndiye bora kuliko viumbe vyote vingine vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye bora pia kuliko mitume wengine. Na kwa yule ambaye kwamba anakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Karim ataliona hilo kwa uwazi, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia, ama namna gani Mwenyezi Mungu anamzungumzia mtume wake na namna gani anawazungumzia mitume wengine. Kwa mfano, ukija kwa mitume utapata wanaitwa kwa majina yao ya Musa, ya Isa, lakini hakuna hata mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameitwa ya Muhammad katika Al-Qur'an Al-Karim, bali imetajwa naam jina lake mara nne, lakini halikutajwa kwa namna ya kuitwa kwa nidaa, bali limetajwa kama hikaya na kueleza, na halikutajwa isipokuwa likakutanishwa na sifa ya risala. Utaona Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashiddau ala al-kufari, mpaka mwisho wa aya. Muhammadur Rasulullah wama Muhammadun illa rasul, halitajwi jina isipokuwa inakuja baada yake sifa ya risala, sifa ya utumi. Vile vile ukisoma Al-Qur'an Al-Karim utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkhutubia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, na anatufundisha adabu katika kuzungumza na yeye bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia idh yurikahumullahu kathira walau arakahum qalila idh yurikahumullahu fi manamika qalila walau arakahum kathiran lafashiltum. Asema pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuonesha wale maadui kuwa ni wachache, na lau angekuonesha kuwa ni wengi, Mwenyezi Mungu asema lafashiltum, hakusema lafashilta, pamoja na kuwa mwanzo wa aya khitabu ilikuwa inaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh yurika, khitabu ilikuwa inaelekea kwa Mtume, lakini mwisho ikageuka ikawa lafashiltum, khitabu ikaenda kwa masahaba, yani kana kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kumnasibishia mtume wake sallallahu alayhi wasallama fashal na kufeli. Na vile vile ukija katika aya nyingine, kwa mfano katika Suratul Mujadila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Alipomweleza Bibi Khawla ambaye kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu alitaja jidal, akasema kad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka, Mwenyezi Mungu amesikia neno la yule anayejadiliana na wewe. Lakini ilipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu akasema wallahu yasma'u tahawurakuma, hakusema jidalakuma, anasema Mwenyezi Mungu anasikia hiwar. Hiwar ni mazungumzo kwa upole ambayo kwamba ndani yake ni kutafuta haki hata kama itakuwa iko kwa mwenzako, lakini jidal mara nyingi inakuwa ni kuvutia upande wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni muhawir, sio mujadil, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hivi ndivyo anavyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ya kuwa na adab na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali ukirudi ukiangalia ayat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utajua kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Mwenyezi Mungu alimpa daraja ya juu zaidi kuliko mitume wengine. Na ndipo pale utaona mitume waliotangulia walikuwa wakijitetea wenyewe wanapokosewa na kaumu zao. Kwa mfano Sayyiduna Musa alayhi salam alikuwa akijitetea anapokosewa. Firauni alipomwambia wa inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nadhania Musa wewe umerogwa, umefanyiwa uchawi.
Nabii Allah Musa akajitetea mwenyewe akamwambia, wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi nadhania wewe Firauni umenyimwa baraka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Firauni anamkosea Sayyidina Musa na Sayyidina Musa anajitetea mwenyewe. Ukija kwa Sayyidina Nuh na vile vile Sayyidina Hud utapata vile vile wanajitetea, anaambiwa inna lanaraka fi dhalalin mubin, twakuona uko katika upotevu wa wazi. Anasema ya qaumi laysa bi dhalala, mimi sina, enyi watu wangu, mimi sina upotevu, siko katika upotevu. Wengine anaambia inna lanaraka fi safaha, twakuona uko katika ujinga. Anamwambia ya qaumi laysa bi safaha, enyi watu wangu, mimi siko katika ujinga. Kwa hivyo walikuwa wakijitetea mitumi iliyotangulia, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi anapokosewa, jukumu hilo alilichukua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, inna kafainaka almustahziin, hakika sisi tutakutosheleza wale wenye kukufanyia istihzai, wale wenye kukufanyia kejeli. Sisi ndo tutakutosheleza, sisi ndo tutakujibia, sisi ndo tutakutetea. Na ndo naona walipokuwa wakimkosea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, walipomuita majnun, akasema ni mwendazimu, Mwenyezi Mungu akamwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hujakuwa mwendazimu kwa neema ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile walipomwambia lasta mursala, wewe si mtumi, Mwenyezi Mungu akateremsha aya sema innaka laminal mursalin, hakika wewe ni katika mitumi. Vile vile alipokuwa safari moja Sayyiduna Jibril alayhi salam amechelewa kuja kuleta wahi, mabwana wale Makureshi wakaanza kusema inna shaitana Muhammadin qad qala, huyu shaitani wa Muhammad ashamkata. Wakamtukana Sayyiduna Jibril alayhi salam. Lakini pamoja na kuwa aliyekosewa ni Sayyidina Jibril ameitwa shetani, lakini ilipokuja difaa, ulipokuja utetezi, alitetewa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakukata Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akawa anatetewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali alipofariki mtoto wake wa kiume wa mwisho Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, walisema butira Muhammad, kizazi cha Muhammad kimekwisha kukatika, kwa sababu wanajua kuwa kizazi kinabaki kwa mtoto wa kiume, na daima walikuwa wakisema banuna banu abnaina wa banu banatina banu rijali alabaidi, watoto wetu ni watoto watoto wetu wa kiume, lakini watoto watoto wetu wa kike ni watoto wa watu wa mbali, hao sio watoto wetu. Kwa hivyo walipoona kuwa watoto wa kiume wa mtume wote washafariki na huyu Ibrahim wa mwisho pia ameshafariki, wakasema butira Muhammad, umekatika utajo wa Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kawaida anafanyiwa difaa na anatetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikateremka wahi ama ukateremka wahi, akatetewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, akaambiwa inna shani'aka huwal abtar, hakika yule ambaye kwamba anakuchukia wewe yeye ndio utajo wake utakatika. Na kweli wako wapi waliokuwa wakimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakatoa maneno kama hayo? Leo hakuna utajo wao, lakini angalia utajo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo katika kila kipembe katika dunia hii. Bali ilifika hadi kubwa zaidi, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazigeuza ndimi za wale maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi wanapotaka kumsema kwa ubaya. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatuambia undhuru kaifa sarafa Allahu anni sabba quraishin wa la'nihim yadhummuna mudhammama wa yal'anuna mudhammama wa ana ismi Muhammada. Asema angalieni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniepushia matusi ya Makureshi na laana zao. Kila wakitaka kumlani mtumi, badala ya kutamka Muhammad, Mwenyezi Mungu anazigeuza zile ndimi, zinashindwa kutamka Muhammad, zinatamka Mudhammam, zinatamka jina lingine kabisa. Badala ya kusema Muhammad wanasema Mudhammam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua jukumu la kumtetea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna usawa kweli hapa? Hawa wanajitetea na yeye anatetewa na Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia kwa makini aya kama hizi utapata khitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielekeza kwa mtume, inna kafainaka, ama anapokuja kumtetea ma anta Bini'mati rabbika bimajnun. Hawajaelekezewa wale waliotusi, anaambiwa innaka laminal mursalin, inna shani'aka huwal abtar, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Zote khitabu zinaelekezwa kwa mtume kuonesha sharafu yake na kuonesha kuwa wale wanaokukosea hawana thamani yoyote wala hawastahiki hata kutajwa. Hivi ndio hivyo tunavyoona utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim mbele ya mitume wengine. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, na atujumuishe pamoja na Sayyidul Mursalin sallallahu alayhi wasallama katika Al-Firdaus Al-A'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad,